Kwamba watetezi wa utunzi wa mazingira wanataka utathmini wa athari za kimazingira ufanywe kabla ya ujenzi wa kituo cha kinuklia kwa gharama ya shilingi bilioni 500 katika kijiji cha Uyombo, eneo la Matsangoni, kaunti ya Kilifi. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa kituo cha kutetea haki, uongozi bora na mazingira, Phyllis Omido, wanamazingira hao wanasema shirika la kawi ya kinuklia ambalo litasimamia ujenzi wa kituo hicho halijatekeleza utathmini wala kushirikisha wananchi kuhusu athari za mradi huo wa mazingira.
Tumekuja na experts kutoka dunia nzima, kutoka Russia, kutoka Sweden, kutoka Switzerland and South Africa. Wamekuja kusimama na Uyombo na kusimama na sisi kwa harakati za kutoa utafiti wote ambao tunaweza kutumia. Tuna review ile SESA report, tuna team kutoka Germany na tunataka kutumia hizi ripoti kusimama na wananchi wa Uyombo ambao wamekataa kabisa huu mradi.
Kwa tunasema shirika la NUPEA na serikali wasitumie ubabe kuleta huu mradi hapa. Kuna issue ya public participation, na public participation ama engagement si lazima wananchi wakubali, si lazima mtu akubali. Unaweza fanya public participation lakini watu wakasema no. Kwa hivyo wasikie sauti ya watu wa Uyombo.